Mashabiki zako.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kwamba sisi ni bora sana ndio maana tumeiona hii siku ya leo, lakini ni kwa neema na baraka zake. Mashabiki wangu ninawashukuru kwa kila jambo, kwa sababu sisi nimeanza muziki mpaka sasa hivi bado wananisupport, na hii party leo nimeandaa ni special zaidi kwa mimi na mafans wangu. Yeah.
Okay, back in days kwenye game una kama miaka kwenye 17 hivi kama sikosei, tangia Steam zimeripiwa mpaka leo hii, na pia kwenye kubrand nako kina Bonta Maarifa, wako wapi hao?
Yeah. Naam.
Bonta?
Bonta tumeshamjibia mara kadhaa. Bonta ni daktari anafanya kazi kwenye hospitali ya serikali Shinyanga. Ndio maana haonekani sana kwenye project ambazo si huwa tunafanya. Yeah.
Watu walikuwa wanahisi labda pengine Joe angeweza kufanya kusherehekea miaka kadhaa ya kuwepo kwenye game kwa sababu wewe ni mkongwe, lakini bado unafanya vizuri.
Sawa, leo ili eh?
Una hiyo plani na labda mashabiki wanatamani kujua labda pengine una mipango na kufanya nini?
Obvious hiyo plani ya kuja kufanya tukio moja kubwa kwa ajili ya kuwashukuru watu wote kwa muda wote ambao nimekuwepo kwenye game ipo. Yeah, ipo kwenye mipango, lakini ni mapema kutangaza ni lini kwa sababu hilo ni tukio kubwa. Lazima likae chini, watu wali draft vizuri, lipangwe, alafu ndo litatangazwa litafanyika.
Okay.
Yeah.
Tuna celebrate maisha yako ukiwa umeongeza mwaka mwingine, na leo sio siku rasmi. Mwaka mwingine uliongeza siku za nyuma, ila leo ndo umeamua kuchagua.
Yeah.
Kwa nini leo na kipi kimepelekea? Kwa sababu sio mara kadhaa kumuona Joh Makini akifanya party za kusherehekea birthday yake.
Kwanza niwashukuru rafiki zangu kwa sababu nyuma hii party kuna rafiki zangu ambao walisema bana Mwamba haiwezekani. We have to celebrate you. Umenisoma birthday yangu kweli kama ulivyosema ilikuwa ni Jumanne, lakini ilikuwa ni siku ya kazi. Kwa hiyo tukaona wenzetu wengi watashindwa kushiriki na kujumuika na sisi, ndio maana tukaifanya siku ya Jumamosi leo hapa warehouse. Yeah, sio lazima kila kitu kifanyike, sio lazima kila kitu kifanyike kwa mazoea. Naweza kuonekana labda nilikuwa sio mtu anayefanya hivi vitu, lakini pengine nilikuwa nafanya lakini si vileti kwenye vyombo vya habari. Yeah.
Okay, tunaona kuna mfanyabiashara Vunja, labda kuna uhusiano wowote wa karibu mwingine wa kibiashara tofauti na huu ambao tunafahamu ile ni msanii na ni mfanyabiashara. Kuna uhusiano mwingine ambao wa biashara ya moja kwa moja ambao unaendelea wa Joh Makini na Vunja Bei mpaka leo tunamuona yuko hapa na tuko naye kwenye red carpet.
Hilo swali linaungana na Joe, alafu mic mnaletea mimi. Muulize Joe.
Unaweza kutusaidia?
Muulize Joe alafu mic unaletea mimi.
Unaweza kutusaidia kwenye picha tu ya nje ambayo labda watu wakijua kwamba una ushikaji na wasanii wengi. Ukiachana mbali na ushikaji, kuna lolote mna historia?
Yeah, unajua ni kweli. Ukiacha mambo yote ambayo yanahusiana na biashara na kitu chochote, mimi Joe ni mshikaji wangu siku nyingi sana. Sisi tunasoma UD, Joe anapambana huku, Niki wa pili yuko pale, mimi nakaa na Niki wa pili hosteli. Niki wa pili anizidi madarasa kama moja mbili hivi, lakini tulikuwa tuko pamoja. Joe alikuwa ndo brother yetu, najua tuko naye, tunaangalia kitambo. Kwa hiyo si Joe mshikaji wetu sana. Kwa hiyo hata hivi leo anafanya kitu kama hiki, mimi sikuwepo, Joe kanicheki mapema, nikasema inabidi mimi niwepo. Kwa hiyo si yani tumekuja hapa kama familia. Yeah, kwa hiyo vitu vingine biashara na nini tuviweke pembeni, lakini leo tu celebrate maisha ya Joh Makini kwa sababu ametuburudisha kwa miaka mingi sana. Alafu kuna uwezekano hatujawahi kutoa hela yetu mfukoni tukampa Joe, kwa sababu akiwa na show sisi tunaingiaga bure, unajua. Kwa vitu kama hivi vidogo lazima tusupport. Yeah.
Hujawahi kutoa hela kumpa, leo yuko hapa pembeni.
Yeah.
Unajivunia nini kwenye maisha au unafurahia nini kwenye maisha yake?
Yeah. Unajua lazima tukubali kwamba kwenye hip hop Tanzania Joh Makini ameshiriki kwenye revolution. Tunapoongelea hip hop, sisi tumeanza kusikiza hip hop, kuelewa definition ya hip hop, tumeanza kumsikiza Joh Makini. Na Joh Makini ndo ameanza kuleta flavor kwenye hip hop. Kwa sababu zamani tulikuwa tunaamini kwamba hip hop lazima ngoma iwe ngumu zaidi. Lakini kwa Joe ndo tumeanza kusikiza flavor zile mpaka tunasema Joh Makini anakuja kama Jay-Z fulani hivi, unajua. Yeah, sio kati tuna grow. So Joe mimi amekuwa mwanangu kitambo sana. Jambo la Joe mimi lazima niwepo na yeye anajua. Yeah, ndio maana amekuja hapa. Mimi leo rasmi nimeamua kuwa chawa wa Joh Makini.
Okay. Ah, wewe chawa Joh Makini.
Yeah. Leo sija kama mfanyabiashara.
Sasa kwenye hilo hilo
Kwa hiyo ukimgusa tu Joe umeumia.
kwenye kukazia hilo, ye ni Simba, we ni Simba, ni mfanyabiashara naye ni muziki. Muziki sasa hivi ni biashara. Unafikiria kuinvest kwa namna yote kupitia brand yake, kuona namna gani mnaweza mkafanya kitu?
Yes, Joh Makini ana management yake, ana biashara yake, mimi na biashara yangu. Kwa hiyo when it comes to business ni tukae mezani. Kwa hiyo siwezi kusema vitu kwa kukurupuka kwa sababu biashara huwa hatukurupuki. Hizo biashara ni kubwa sana, zinahitaji discussion na analysis kubwa. So ila mimi kama kuna issue yoyote sana Joh Makini atatengeneza hela na mimi natengeneza, mimi I'm okay kwa sababu I'm a businessman. Yeah.
Mwambie live hapa hapa, huwaga unawashauri sana wanaume kwenye mambo ya fedha na wanawake. Yeye Joh Makini ukiambia mshauri kwenye upande wa biashara ungetamani kumuona kuwa yupi?
Kitu kikubwa ninachokiona kuhusu Joh Makini ni kwenye music, unajua Joh Makini amesha graduate. Na imefika level ambayo nadhani sasa anatakiwa maybe labda kukomaa zaidi na soko international, lakini tunapoongelea Bongo Joe ashamaliza. Kwa hiyo international nadhani ndio mtihani alionao mbele yake. Kwa hiyo yeye mwenyewe ataamua kushoto ama kulia. Na sisi supporters tu tutamsupport pale ambapo anataka na pale ambapo sisi tuna uwezo wa kusupport.
Great.
Bwana, mimi na swali kwa Joh. Kwanza nakupongeza sana kwa kuwa nominated kwenye tuzo za TMA, na of course umefanya kazi nzuri sana kwa muda wote, na mwaka jana, mwaka huu na mangoma ambayo imefanya vizuri sana.
Ah, okay. Asante. Yeah. Yeah.
Leo ni siku ambayo unasherehekea, labda pengine mashabiki wategemee chochote kutoka kwako, lakini pia la pili, kuna biashara yoyote kati yako wewe na Vunja Bei, kwa sababu uko naye hapa na Vunja Bei ni mfanyabiashara, au kuna namna mnafanya chochote?
Mbona unarudia maswali?
Kama ambavyo hili swali limeshajibiwa, lakini hatuwezi kuzungumza biashara ghafla tu from nowhere. Kwa hiyo hata kama kuna mambo yote ya biashara ya mimi na Fred ni mpaka atakapokuwa amekamilika ndo nitaleta kwenye vyombo vya habari.
Barabarani
Lakini Fred ni mweusi, ni familia kabisa.
kabisa.
Na pia Joh ni kati ya marapa ambao umeimbia sana Mlima Kilimanjaro. Labda Rick Ross ana mpango wa kuja mwaka huu. Kwa kweli mapokezi yapo vipi kama ni msanii ambao unatoka kaskazini?
Sina uhakika wa taarifa za Rick Ross kuja. Nahisi ni kama tetesi tu, I'm not sure. Kwa hivyo kama anakuja na sisi tukihitajika, sisi tupo.
Sasa hivi.
Sawa.
Tukihitajika tutaitwa, tutampokea, tutamuonesha mitaa kwetu.
Ni kati utasema kwamba ni kati ya marapa ambao ugo unaotangaza sana Mlima Kilimanjaro kwenye ngoma yako.
Yeah.
Kama ile ngoma ambayo ulifanya na DJD Just Say like Kilimanjaro Mountain.
Yeah. Yeah.
Kwa kweli labda mfano kwa wasanii ambao wanakuja kibongo bongo, kuna ile mipango labda ya kuwapokea na kuwaenda kuwaonesha Mlima Kilimanjaro?
Sasa mimi mipango yangu sio jukumu langu kuwapokea wasanii. Na alafu unajua hizi ni biashara, huwezi kujua na nani anakuja na nani anamleta. Kwa hivyo kusema kwamba mimi nitawapokea kama nani, lakini nikihitajika kufanya hivyo I'm here.
Sawa.
Sawa, Joh Makini, siku yako kuzaliwa imeambatana na siku ya tuzo, wiki ya tuzo za TMA Awards.
Ngoja mtu.
Of course naye ni msanii pia.
Yeah.
Kuna comment zipi kwa upande wako kuhusiana na hizi tuzo baada baadhi ya wasanii kujitoa na labda kuposti posti zingine ambazo let's say hizo zikaonyesha thamani ya TMA ni tuzo ndogo kuliko tuzo hizo nyingine?
Malalamiko kwenye mambo ya tuzo siku zote yakosekani, hata Marekani, hata tuzo za Grammy kuna wasanii wao wanazichiana, right? Kwa hivyo siku zote watu wote kwenye kiwanda cha muziki hamwezi kuridhishwa. Yaani hakuna tuzo zinaweza zikaja tukakuta wasanii wote wanasema yes, hii ndio yenyewe, na hatuwezi kuwa wote kwenye category moja, kwa sababu unakuta labda let's say msanii bora wa hip hop labda kwenye category wako wasanii wangapi?
Yeah.
Watano, eh? Lakini kuna wasanii zaidi ya 100 kwenye hip hop. Kwa hivyo mimi nafikiri tu tuna appreciate, tunatukubali tu kwamba kama wakati wako, kama sio wakati wako, sio wakati wako, kama ni wakati wako, ni wakati wako. Ni vitu vinatokea, lakini kuwepo kwenye tuzo au kutokuwepo sioni kama inaweza kukunyang'anya uwezo ulionao kama wewe una kipaji na unajua unachofanya. Yeah.
Sawa, mimi sijawaona weusi hapa wa wenzako wote. Kuna sababu yoyote labda maana tungetegemea ungekuwepo pia?
Weusi wanakuja, lakini wanakuja kama wageni waalikwa tu. Hii shughuli ni ya mwamba wa kaskazini.
Okay.
Yeah.
Sawa basi tukuache ende ndani, mengine tutafuata baadaye.